Yes, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, niite Esco na right now tupo na Jacqueline WOLPER. Of course leo bwana amefungua duka lake kubwa kabisa la vitenge, liko hapa Sinza, duka kubwa kabisa la kisasa na kuna haja ya kumpongeza. Mambo, hongera sana kwa uwekezaji mzuri,
Poa, mambo. Thank you, asante sana.
umetisha kwa kweli.
Asante.
Yeah. Tunaona Tandika walifungua duka lakini ilikuwa ni vitambaa, lakini leo umefungua duka tunaona bidhaa ni vitenge. Nini hasa kimekusukuma kutoka katika vitambaa kuja katika vitenge?
Actually, ili duka alikuwa kabisa kwenye target ya vitenge, ila corona ndio imefanya nifanye vitenge kwa sababu nilishindwa kusafiri. Nilikuwa na target nyingine kabisa sana, so corona imenifanya nishindwe kusafiri na ndo nimezaa vitenge. Though ilikuwa ni target yangu kubwa kwa sababu vitenge always ni mtaji mkubwa, so nilikuwa nimewaza ni dream nyingi, yani ni dream yangu, lakini sikuwaza kuifanya kwa kipindi hichi. So nimejibana nikasema kwa ajili ya hili swala ngoja nifanye na niweke stock, kwa na stock ndani kama hata miezi 7.
Oh.
Yeah.
Tumeona upo katika biashara kwa muda wa miaka 4 sasa, na Tandika tunaona ilikuwa ni vitambaa, lakini leo ni vitenge. Imekuchukua muda gani kushifti kwanza kutoka kwenye vitambaa kuja katika vitenge?
Duka la vitambaa lipo linajitegemea. Ofisi ya kushona ipo inajitegemea. Hii ni ofisi nyingine kabisa haihusiani na biashara zangu za Tandika. Kwa hiyo biashara Tandika ipo, ya vitambaa ipo, ya kushona ipo, na hii ni biashara nyingine. Yeah.
Na tunaona na mara nyingi mtu anapoanzisha biashara zipo namna mbalimbali za kuuza. Kuna ambao wanaamua kuuza kwa jumla na rejareja, kuna ambao wanaamua kuuza rejareja peke yake. Duka lako ni kubwa, uko na bidhaa nyingi, namna ya kuuza bidhaa zako itakuwaje?
Kwa hapa nimeanza na rejareja. Nikiwa na mtaji mkubwa nitafanya jumla, kwa sababu wapo watu ambao wanategemea, I mean, wana mtaji lakini hawajui wafanye nini. Kwa mimi niko tayari kwa kuinspire na kuambia kwamba unaweza ukaanza hata na vitenge 10 ukazaa 20, 20 ukazaa 50, 50 ukazaa 100, 100 ukazaa 1000. Umenelewa? So dream yangu kabisa ni kushusha container. Umenelewa? Kwa hiyo dream yangu kabisa ni kushusha container zangu, sio yangu, container zangu. Na nikishusha container ni tayari kuwauzia watu kwa jumla. Kwa hiyo ipo siku isiyokuwa na jina. Kama niliweza kuanza na A, B, C mpaka ikaja ikanakaribia Z, basi nitaweza siku isiyokuwa na jina nitawaambia kwamba nafungua jumla. Na hiyo ndo dream yangu, sababu nina watu wengi tayari wa kuwauzia jumla na kuwa inspire kwamba unaweza kufanya biashara hii na kupata pesa. Kwa hiyo ni basi tu kwa sababu tunapambana, lakini biashara inayonifaa mimi ni ya jumla. So one day nitakuita tena, nitakwambia bwana, nimefungua makontena, nimeshusha makontena 7, makontena 10, makontena 2, kontena 1. You never know.
Safi, wanasema biashara ni hatua na polepole tunafika. Duka lako liko maeneo ya Sinza, umeona zuri kabisa, umelitengeneza vizuri ndani, linavutia. Kuna mtu mwingine ambaye labda anakaa maeneo ya Tandale, Vingunguti huko Uswahilini, angependa kuja kuchukua bidhaa yako hapa, lakini pengine anahofia nikienda kwa WOLPER, duka lipo Sinza kwa Remi, umeona sehemu ambayo kuna maduka mengi na vitu kama hivyo, bei labda inaweza kuna bei kubwa nikashindwa kununua kitenge pale. Watu kama hao unawaambiaje? Bei zikoje? Zina mtu wote anaweza ku afford kuchukua bidhaa humu ndani?
Yaani nataka kumwambia shabiki yangu, mteja wangu na asiyekuwa mteja wangu, tofauti yangu na huko unapoenda kama sio 2000 ni 1000 au 500. Kwa hiyo karibu, usiogope na kapeti, sijui umekuta AC.
Wewe njoo chukua kitenge chako nenda kashone. Njoo chukua kitenge chako kampelekee mke wako zawadi. Njoo chukua kitenge chako kampelekee mkwe wako zawadi. Siku hizi bwana, maisha ya sasa hivi kila mtu anahitaji kupendwa, kila mtu anahitaji kuthaminiwa. Ukaja hapa kwa WOLPER ukachukua kitenge chako, umemuuzi mke wako, ukamwambia baby, nimetoa kitenge hichi kwa WOLPER 30,000 tu au 35,000 zawadi, mke wangu nisamee. Yule mke wako ni shabiki yangu, tayari anakusamehe kutokana na umeshachukua kitenge kwa WOLPER au umeshaniletea zawadi ya kitenge. Kwa hiyo sometimes pia nitakuwa nawaambia wateja wangu mbinu, yani jinsi ya kumlegeza mke wako, jinsi ya kufanya mkwe wako azidi kukupenda, vitu kama hivyo. Unakuja unachukua kitenge chako cha 30,000 hapa, umekosa nini? Unaenda kuomba msamaha kwa 30,000, unaenda kuomba msamaha kwa 25,000. Kwa hiyo nitawaambia wateja wangu wazidi kuja kunisupport na kuzidi kuimarisha ndoa zao. Njoo imarisha ndoa yako kwa WOLPER kwa kitenge chake. Muuza vitenge wa Kishua, niko vizuri, karibuni Sinza kwa Remi.
Safi. Tuongee kitu kimoja. Tunaona katika biashara moja ya changamoto ni hali ya ushindani. Tunaona watu wengi wanafanya biashara ya kuuza vitenge, hata mastaa pia tumeshuhudia Esma ni miongoni mwa watu ambao wanauza vitenge. Kwako changamoto ya ushindani unaipokeaje?
Kwanza kabisa sijawahi kushindana. Unajua kule Tandika? Tandika kuna magwiji nimewakuta na miaka 10, 20. Lakini sijawahi kushindana. Mimi ninajiona mimi, najiamini mimi na ninajiona kama mimi ni bora kuliko mtu yeyote. So katika kila ninachokifanya, na unachokiona, aidha ninaanzisha biashara, ninaanzisha mahusiano, mimi kama WOLPER, jua kwanza ni moyo wangu. Sijawahi kufuata cha mtu, yani sijawahi kushindana, sijawahi kufuata cha mtu, sijawahi kupata ushauri. Yani ushauri unakuwa ni kitu cha mwisho sana kwenye maisha yangu. So yeah.
Sawa. Kwa kumalizia, tunaona WOLPER ni miongoni mwa wasanii ambao unaishi karibu na mashabiki zako mtandaoni. Mara nyingi tunaona unaposti vitu ukiwashirikisha pia na watu wako. Juzi kati hapa uliposti ukaonyesha nia ya kutaka mume na ukatoa sifa pale mtu ambaye unamhitaji na mpaka namba ukaweka. Tungependa kujua, wengi walijiuliza nini hasa pengine kilikusukuma ukaposti vile, ukasema na sifa zako na namba simu pia ukaiweka ukihitaji mume.
Nini karantini hiyo? Hiyo ni corona. Sina lolote ndugu yangu. Minister ni kioo cha jamii. Usitegemee kwamba watu watanifollow tu, watu 500, milioni 500 sijui watanifollow mimi, wanataka tu kuangalia nimeposti vitenge vyangu, nimefanya. Kuna vitu vingine unawapa tu sababu ya kukufollow. Kwa hiyo mimi vitu vingi ninavyovifanya usivichukulie serious. Pale nimemaliza kazi na shemeji yako, niambia baby bwana mimi naposti kitu fulani. Baby kanikubalia, nimeposti. Sasa utajaji nini? Kwa hiyo vitu vyote ninavyoviposti mimi, kusema ukweli, siwagi serious sana. Nitakuwa serious na kitu ninachokiposti ni biashara na labda kumsupport mtu anaumwa na mposti. Yaani kuna vitu serikali, sijui afya, sijui kitu gani serious. Lakini vitu vya kuongea ongea kuropoka ropoka hii. Corona ndio ililetea lile tatizo na nimejuta, maana simu yangu nimeifunga. Piga ile namba niloweka. Huwezi kuipata.
Ina maana watu walikuja sana.
Wewe, he. Acha. Acha ndugu yangu. Sijaamini kama watu wako serious hivyo. Unajua watu wako serious, nyie parking ni ngumu mjini. Wewe ukiwa na parking yako, mpende ndugu yangu utakayekuwa naye. Mpende sana.
Sawa, namalizia. Kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize, ulimwandikia ujumbe mrefu kabisa, kwanza ukimtakia kufanya vizuri, ukimpongeza pia kwa kile ambacho amekifanya, na of course watu wengi ambao tunapenda mziki uende mbele tumesupport kile ambacho pia alikifanya, ni kitu kikubwa sana. Lakini katika ujumbe wako ulisema hauna nia ya kuharibu mahusiano yake, tunafahamu ameoa, lakini pia wewe Haujaandika vile labda kwa lengo la kuharibu mahusiano yako. Mimi ningependa kujua baada ya ujumbe ule, mahusiano yako ilikuletea shida pengine katika mahusiano yako na vitu kama hivyo?
Mdogo wangu, hata nikudate wewe, always naheshimu sana mahusiano yangu. Sijawahi kufanya kitu nje ya mahusiano, yani sijawahi kufanya kitu bila kumshirikisha mwanaume wangu, sijawahi. Hata nimzidi nini, of course mwanaume wangu namzidi ustaa, namzidi pesa, namzidi uzuri, ni mtu wa kawaida, lakini I always namshirikisha, yani kwamba kila ninachokifanya nashirikisha, na yeye ananijua mimi ni mtu wa support. Kwa hiyo hata kile kitu nakifanya anajua kabisa kwamba Jackie ana support, Jackie ana mapenzi na kila mtu, ana mapenzi na kila kitu, na pia anajua kabisa kwamba Jackie akisema no ni no. Mimi naitoga misimamo, yani na msimamo wangu. Kwa hiyo yeye anajua kabisa kwamba hata kama nikiachana naye sitokuwa na ex wangu, sitokuwa naye. Kwa sababu mimi ninavyokupenda wewe mwanzo, nimekupenda wewe na tabia yako. Siwezi kukupenda wewe ex wangu nikataka kurudiana nawe kwa sababu tayari tushaachana, tuna gap, siwezi kujua tabia yako. Je, ile tabia niloipenda ndo ninaikutana nayo au you know. So yeye anajua kabisa kwamba yani hapa WOLPER anamaanisha nini, you know. Na kila kitu nakiweka kwenye mstari ndo nafanya.
Na moja kati ya kitu ambacho ulikisema na ya mwisho ile, moja kati ya kitu ambacho ulikisema, unasema ambacho kinakuuma ni ile ambayo ni ile hali ambayo unakuta hamuongei, umeona mikausho yani mikali, na pengine ungetamani atakuwa mnaongea na vitu kama hivyo. Unategemea ipo siku labda kati yako na HARMONIZE inaweza ikatokea mkaa mna mawasiliano, mnaongea ile kawaida, kishikaji, amani?
Watanzania mna kitu kimoja cha umbea. Mnahisi kwamba nilichokiandika labda ninatamani sana nyie muone ukaribu wangu mimi na HARMONIZE. Hapana, iko hivyo kabisa 100%. Nataka tu nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu wa imani, ni mtu wa upendo, na ninapoona kitu kizuri kinafanyika na kisupport. Na mimi wewe uwe rafiki yangu, uwe na bifu na rafiki yangu au rafiki yako, mtengane. Usifikiri kwamba mimi sito support kitu kizuri. I always support good things. Yaani mimi na support kitu kizuri. Na support kitu ambacho naona kabisa mwenzangu kapiga hatua. Nakumbuka yule alikuwa ex wangu, najua dreams zake. Kwa hiyo niliona moja ya kitu ambacho tulisha share katika mahusiano yetu amekifanya, na support. Lakini nataka niwaambie mashabiki zangu na mashabiki wa ex wangu, mimi sihitaji kurudiana na ex wangu, sina muda huo, sina mpango huo. Rajabu niliyompenda wa kipindi kile ni wa kipindi kile, wa sasa hivi simjui. Kwa hiyo sitotamani kurudiana naye. Kwa hiyo msijudge vitu na msiendelee kutaka kutuchonganisha, kuchonganisha watu wasiendelee kusapotiana. Ninavyo support mziki wake, iko siku atakuja atasupport, atamnunulia Sara vitenge hapa, atamnunulia mama mkwe wangu Bi Habiba ambaye nilikuwa nampenda na nampenda mpaka kesho na anajua kwamba nampenda na mheshimu. Atakuja atamsupport, atanisupport, atamnunulia mama yangu vitenge. So tujaribu kutaka kuweka matabaka na kuona kwamba ukimsupport mtu unamtaka. Mimi simtaki. Mimi simtaki ex wangu. Simtaki kabisa. Yaani simtaki. Ila na support, naamini na yeye atakuja kusupport. Mwenye moyo mzuri atamsupport mtu, you know, yani support. Mimi nimechukulia support na yeye kama atanisupport atanisupport. So vitu vingine wachane navyo.
Cha mwisho kwa mashabiki zako na wateja.
Mimi mashabiki zangu nawapenda sana. Endeleeni kunisupport, tusapotiane na vitu kama hivyo.
Asante.
Thank you.